Hatimaye zoezi la kupiga kura ndivyo ambavyo linatamatika hapa katika kituo hiki, hapa katika mtaa wa Muungano hapa mkoani Dodoma nchini Tanzania. Na kata hii ni kata ya Kikuyu, na kisheria zoezi linapotamatika, askari ama afisa wa polisi ambaye anakuwa analisimamia eneo hili kwa muda wote ambapo zoezi lilikuwa linaanza, kisheria anatakiwa kukaa nyuma ya mstari. Yaani huyu ndio mtu wetu wa mwisho kwa siku ya leo. Nitafurahi ikiwa atakapomaliza kujiandikisha niweze kuzungumza naye.
Najisikia furaha, nimewahi, japokuwa nimekuwa ni mtu wa mwisho, lakini najisikia furaha, nimepiga kura.
Matumaini yako makubwa ni yapi?
Matumaini yangu makubwa ni kupata kiongozi bora atakayeweza kuleta maendeleo katika kata yetu ya Muungano. Cha kwanza kabisa hospitali, shule, barabara na maji.
Wengi hapa wamekuja kwa matumaini ya kuweza kuwachagua viongozi ambao wanawataka, na huenda miongoni mwa hawa watu watatu ambao wako hapa, kila mmoja amempigia kura mtu ambaye anatamani angekuwa kiongozi wake, na huyo ambaye amepigiwa kura labda hao wangetamani huyo kiongozi aweze kuongoza, na ikiwa atashindwa kuongoza kwa sababu ya kura hazijatosha, maana nyingine ni kwamba tutakutana baada ya kipindi cha miaka 5. Matumaini ya wakazi wote hawa ambao wako hapa ni kuona miradi mbalimbali ya kimaendeleo, barabara, upatikanikaji wa maji safi na huduma mbalimbali za kijamii zinapatikana. Na hivyo nitakuunganisha na wenzangu ambao wako katika baadhi ya maeneo mbalimbali ili pia tuweze kusikia nao wanasema nini.
Na leo nilikuwa katika kituo cha Mnadani kuanzia saa 2:03. Lengo kubwa ni kukufahamisha kile ambacho kilikuwa kikiendelea katika zoezi zima la kupiga kura. Wananchi kutoka maeneo mbalimbali walijumuika hapa kwa ajili ya kuchagua wale viongozi ambao wao wanaamini wanaweza kuwaongoza kwa miaka 5. Kiu yao kubwa, matamanio yao makubwa ni kuona wale ambao wamependa waongoze nao wanashinda kwa ushindi mkubwa, lakini matarajio yao ikiwa sivyo kama wanavyotamani, tutakutana tena baada ya miaka 5.
Na hapa bado nipo katika mtaa wa Njedengwa West katika kata ya Dodoma Makulu, zikiwa zimesalia dakika chache tu kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Nyuma yangu ni kundi kubwa la wananchi ambao nyuso zao zinaonyesha zina shauku ya kujua ni kiongozi gani ambaye wamemchagua, pengine anaweza kutengeneza maendeleo ambayo walikuwa wakiyataka hapo baadaye. Zoezi la kuendelea kuhesabu kura ndani bado linaendelea, bado wote tunasubiri kujua nani ambaye atapita. Naamini pia katika vituo vingine ambavyo wenzangu Ronald Sonyo, Salma Haruni pamoja na Jacqueline Masawe pia wanakaribia kupata matokeo kama ilivyo katika mtaa huu wa Njedengwa. Jina langu ni Agnes Peter. Endelea kutufuatilia hapa TMC News ili upate taarifa zaidi.